Pia Allah ameharamisha madhambi na magomvi bighairi alhaqi, pasi na haki ni haramu. Yani waharrama almaasi, Allah ameharamisha maasia. Ithmu, dhambi ni kufanya jambo ambalo hukubaliwi au huruhusiwi kufanya. Kama kuna katazo, hili jambo umekatazwa, we ukalifanya, umeasi. Ulichokiasi umekwenda kinyume na lile katazo. Kama kuna amri umeamrishwa, wewe hukupenda kuamrishwa, ukaacha ulichoamrishwa, umeasi agizo, utapata dhambi. Sasa Allah ameharamisha wewe kuambiwa jambo ukasema sitaki, na ameharamisha kukatazwa jambo ukasema kwani nina tatizo gani, nitafanya. Hayo mambo ya kumgomea gomea kaharamisha, ni makosa. Kulluha, tena makosa yote, maasi ya aina zote Allah ameharamisha. Waludwana, na ameharamisha uadui, watu kukaa katika mazingira ya magomvi, hawezi kugombana wakaishi kama maadui. Mpaka sasa hata ukioa mke kwa kheri kabisa, mke anahitaji stara na mume wa kumsitiri yupo, inakuwa kesi. Cha kwanza unaambiwa huyo mshirikina. Aliyetangulia anasema huyo mshirikina hajaja kwa kheri, kaja kuniachanisha mie na wewe, unajuaje? Unaona, picha haziendi, amani hakuna, japokuwa la kheri lililofanywa, lakini litapelekwa huko kwenye shari. Al-udwan, uadui. Allah kaharamisha uadui, usiwe adui kiasi hicho. Hata huyo adui naye siku nyingine ana realize niko vibaya, akaamua kujirekebisha. Wasema huyo hakubaliki huku kuja huko huko, akae kwenye uadui na kashajua kosa lake. Sasa hizi chuki chuki, magomvi, uadui, uhasama ambao si wa lazima, Allah kaharamisha. Waludwani ala nasi, watu kukaa kiuadui, Allah ameharamisha. Jengine aliloharamisha, wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana. Hili ndo kinara hasa la mwanzo lililoharamishwa. Ameharamisha Allah an tushriku billahi, kumshirikisha Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, kwenye mambo ambayo hajatoa hoja wala dalili. Yani unasema ninafanya ibada, nimewakuta nayo wazee wangu, kama vile aya tulizosoma jana, wa idha fa'alu fahishatan, wakifanya machafu yao watu, qalu, wanasema wajadna alaiha abaana, wazazi wetu ndo tuliwakuta wanafanya kama hivi, kwa hiyo sisi kufata ya wazee sio kosa. Wallahu amarana biha, tena Allah ndivyo alivyotuamrisha. Wanafanya shirki alafu wanasema Allah katuamrisha tufanye hivi, na wazee wetu pia walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo Allah amekataza, ameharamisha antushiriku billahi, kumshirikisha Allah, kujalia pamoja naye kuna miungu mingine, kwa mkatengeneza miungu mingine kwamba hiyo na Allah wako sawa sawa tu, ukiabudu hapo ibada zako na Allah anazikubali, hiyo kitu hakuna. Katika aliyoharamisha, wa antushiriku billahi, amewaharamishia kumshirikisha yeye Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, mambo ambayo hajatoa hoja wala dalili ya kusema umma fulani, watu wa zama fulani nimewaruhusu wafanye hivi, kwa mujibu wa mazingira yao inafaa watafute miungu mingine. Hakuna dalili hiyo hata mahala pamoja, hata mtume mmoja hajatoa dalili hiyo. Yani wa antushiriku billahi ma lam yunazzil bihi sultana, maana yake antajalu lahu sharikan au shuraka. Ameharamisha Allah nyinyi viumbe wake kumjalia yeye Mola wenu kuwa anao wenza wake, washirika wake wanaostahiki kuabudiwa pamoja na yeye. Kaharamisha Mola wenu antajalu lahu, kumjalia yeye shurakaa fi ibadatihi, ana wenziwe katika ibada zake. Mnaweza mkamwabudu yeye Au mkawaabudu hao wengine, au mkawajumuisha wote, alimradi mkipitia huku zitafika huku. Hilo jambo hataki Allah kuchanganyiwa. Biduni hujjatin au burhani, mnajifanyia mambo hayo pasi na hoja wala dalili ya uhalali wa kufanya hayo mnayoyafanya. Jengine katika aliyoharamisha, wa antaqulu ala Allahi ma la ta'lamun, amewaharamishia Allah kumzulia. Antakulu, kujisemea tu maneno yenu, ala Allahi, mkayaunganisha au mkayahusisha na Allah, ma la ta'lamun, maneno ambayo hamna elimu nayo, kama hao waliosema wallahu amarana biha, Allah katuamrisha. Kakuamrisheni wapi? Kupitia kitabu gani? Mtume gani alokuja kusema hayo? Usiseme jambo lako alafu ukasema ni halali. Muhalalishaji na muharamishaji ni Allah. Ukisema hili ni halali linakubalika, lazima uwe na dalili. Halali kwa msingi gani? Aya gani? Ya kitabu kipi? Mtume gani kasema? Sasa msijisemee mambo ambayo hamna elimu nayo katika upande wa dini, kwenye akida na ibada. Ukabuni jambo lako ukasema hii ni ibada, ukifanya unapata thawabu za Ibrahimu, Nuhu, Hudi, Saleh na Muhammad na Isa na Musa, wakati haina dalili kwenye kitabu wala sunna. Ukajisemea tu mwenyewe, ukawakumba watu wakaikubali, wakaifanya kwa tamaa kwamba umewambia ni muhimu, unapata thawabu za hija na umra na hii na hii na hii. Haina dalili. Haya ni mambo ambayo Allah ameharamisha. Mnatakiwa muwe na ustaarabu, mmepewa muongozo muutumie, mfanye mambo mkiwa na hoja na dalili, muwe mmepatia kwenye kutenda kwenu na msiwe mmekosea. Yani katika aliyoyaharamisha Allah, antaftaru ala Allahi alkadhiba, amekuharamishieni kumzulia Allah uongo, fi tahlili wa tahrimi, kama kwenye kuhalalisha vitu ambavyo hajahalalisha yeye au kuharamisha vitu ambavyo yeye hajaharamisha, alafu mkasema ni halali au haramu, Allah ndo kapanga haya, wakati si kweli. Hayo yatakuwa ndiyo haramu. Walikulli ummatin ajal, nyinyi mpo hapa kwa muda, na kila mtu muda wake ukiisha anaondoka. Na kila umma generally, kila umma upo kwa muda wake, muda ukisha unaondoka. Na ndio maana Allah akasema wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hapana umma wa watu kwenye zama zozote zile ambao umekuja juu ya ardhi hii ila umepelekewa mtume. Kwa hiyo hakuna hoja ya kujitetea siku ya Kiyama, mtu akisomewa makosa yake akasema mimi nilikuwa sijui, sijapata taarifa za mambo haya kabla, mimi sijafikishiwa. Hakuna umma ambao hajafika mfikishaji. Hata umma wetu ambao sasa hivi mtume wake keshafariki, taarifa zake zipo na watu wote wanazijua, ila tu kuna wanaomkubali na wanaomkataa. Kama ambavyo mwenyewe alipokuwa yuhai ilikuwa hivyo, wako waliomkubali na waliomkataa. Bado hizi ni zama zake, taarifa za utendaji wake zipo, habari zake zinasomwa, ila kuna wanaokubali na wanaokataa. Sasa Allah anatuambia walikulli ummatin ajalun, kila umma unakaa katika dunia hii kwa muda maalum, kila umma una umri wake. Yani likulli ummatin, kila umma, kadhabat rusuluha, ambao umewakadhibisha mitume wao, muddatun, umewekewa muda, madrubatun, umeainishwa, ni muda maalum, lihalakiha, kwa ajili ya kumalizika kwake. Umma unamalizika kwa muda wake kupita, ukaja umma mwingine, au unamalizika kwa kuangamizwa zama hizo Allah alipokuwa anaangamiza. Kwa hiyo na umma huu wa mwisho haji mtume mwingine, hakiletwi kitabu kingine, muda wake ukifika tunasubiri final whistle, firimbi ya mwisho. Huu ndo mpaka kuja kwa hicho kiyama.
Kama ni kesho, Ijumaa ijayo, lakini huu ndo umma wa mwisho. Taarifa za Mtume Muhammad zinafanya kazi kwa kipindi hichi mpaka kitakuja kiyama. Kila umma uliwekewa mpaka muda maalum, ukimaliza ndo maana Allah alikuwa anarudia kuleta mitume. Zama za mtume fulani zikisha, unakuwa ni umma wa mtume mwingine analetwa. Huyu ndo mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine atakayekuja. Kwa hiyo muda wake tunasubiri tu firimbi ya mwisho ipulizwe, baragumu la mwisho, dunia basi imekwisha umri wake, mambo yanaisha. Qala fil bahri, amesema mwanawachuoni aliyetafsiri kitabu kinaitwa Al-Bahrul Muhit, hadha wa'idun lilmushrikin, aya hii ni makamio ya Allah kwa washirikina. Anaambia kama kwamba anasema nyinyi sifuni, tambeni hivyo hivyo tu, siku zenu zinahesabika, muda wenu umewekewa mipaka maalum, ukitimia basi habari zenu zitakuwa zimeishia hapo. Hadha waidu lilmushrikin, haya ni makamio ya Allah kwa washirikina. Bil adhabi, anawaahidi kwamba na wao wakiyafanya kwa kudumu yale walioyafanya waliopinga zamani, na wao wakaendelea kupinga, wanalolisubiri ni hilo, mwisho wake Allah atafanya maamuzi. Amewaahidi washirikina adhabu, idha khalafu amra rabbihim, watakapokwenda kinyume na amri ya Mola wao. Huyu anayempinga katumwa, aliyetuma yupo, anaona kinachofanyika. Kwa hiyo alikuwa anawapa onyo hivyo, angalizo, ukorofi huu nyinyi sio wa kwanza kufanya. Nilishatuma mitume wangu huko nyuma, wakapingwa kama nyinyi mnavyopinga. Hatimaye walinilazimisha, ukafika wakati niwamalize, nimalizane nao. Kwa hiyo na nyinyi mkifanya yale yale walioyafanya waliopita, narudia na mimi kufanya vile vile nilivyowafanyia. Ndo maana yake. Kwa hiyo tambeni kwa mali zenu, nguvu zenu, lakini muda ukisha, haya mambo yatakuwa yamefikia mwisho. Fa idha jaa ajaluhum, umma wowote muda wao ukifika, ajali huwa ni ule muda wa mwisho wa kumalizia. Kama ni mtu mmoja mmoja, muda wake wa kuishi duniani ukisha, ajali yake ni kufa. Na umma nao vile vile kwa ujumla wao, kama umepangiwa muda maalum una survive, ajali yao ipo. Watasema tutatawala mpaka siku ya kiyama, lakini hata haifiki siku ya kiyama. Wao muda wao mfupi tu, pengine bado kiyama kipo muda mrefu, wao muda wao umeisha, wanaondoka tu. Kama juhudi za kulinda utawala, Firauni alifanya juhudi kubwa kweli kweli, mpaka akathubutu kuchinja watoto wanaozaliwa, kulinda, kusafeguard ufalme wake. Siku ilipofika ajali yake, kaondoka yeye na serikali yake nzima, wala hakufanyiwa mapinduzi wala hapakupiganwa vita. Yeye muda wake, ajali yake ilikuwa ni staili ile, kaondoka tu kiulaini. Kwa hiyo kila umma una ajali yao, watakuwepo wana survive, wana struggle kwa muda maalum. Fa idha jaa ajaluhum, ajali yao ikifika, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawacheleweshewi hata dakika wala hawaongezewi, yani hawapunguziwi muda wakaondoshwa kabla ya wakati, wala hawaongezewi ule wakati ukapita wakapata na nyongeza, wakapata matuluu turuhani. Exactly hawa wamepangiwa mpaka siku fulani, mwaka fulani, basi mwaka ule, siku ile, saa ile ikifika, watakuwa ni wenye kuondoka by any means, kwa njia yoyote ile. Fa idha jaa waqtu halakihim, utakapokuja wakati wa kuangamizwa kwao, almuqaddar lahum, ambao wamekadiriwa hawa mpaka siku fulani, la yataakharu anhum, haucheleweshwi muda huo, burhatan min zamani, hata kwa sekandi ndogo ya muda wao, haipungui wala haiongezeki sekandi, wala yataqaddam, wala haitangulii.
Hawacheleweshewi kwamba muda ulikuwa ni leo, lakini hebu wape siku tatu za nyongeza. Hiyo ndo kuchelewesha. Au kutangulizwa ni kwamba hawa walipangiwa wiki ijayo, lakini ondoa tu kabisa. Hapana, hala mambo yake yanaenda exactly kama anavyopanga. Kwa hiyo kila umma umewekewa siku zake, tena zinajulikana. Wakati ukifika watakuwa ni wenye kuondoka tu kwa njia yoyote ile. Tena kuondoka kwenyewe hawaharakishwi wakaondoka mapema, wala hawaongezewi muda wakacheleweshewa kidogo. Ndio idha jaa ajaluhum, muda wao ukifika, la yastakhiruna sa'atan, hawaakhirishiwi wakaongezwa hata saa, wala yastaqdimun, wala hawakimbilizwi wakaondoshwa kabla ya saa, wanaondoka kwa wakati wa ule ule. Watilka alqura ahlaknahum lamma zalamu, miji hiyo mnayosomewa ya watu wababe wenye nguvu za kiuchumi, za kiutawala, ahlaknahum, tuliwadhulumu watu wa miji hiyo, tuliwaangamiza watu wa miji hiyo. Ahlaknahum, tuliwaangamiza watu wa miji hiyo. Lamma zalamu, walipodhulumu nafsi zao. Wamepelekewa message wakaikana message, wameamrishwa mema wakayakataa mema, wamekatazwa maovu wakagoma kuyaacha, wameyapenda. Kwa hiyo wamedhulumu nafsi zao kwa kukinzana na muumba wao. Tilka alqura, miji hiyo mnayosomewa ya wenzenu walioishi kabla yenu. Ahlaknahum lamma zalamu, tuliwaangamiza watu wa miji hiyo walipodhulumu. Wajaalna, na tukajaalia, limahlikihim mawaida, siku yao ya kuangamizwa tuliiwekea muda maalum, ikifika tu tunatekeleza ahadi yetu. Wasaatu, na hili neno saa alilosema la yastakhiruna saatan wala yastakdimun. Wasaatu mathalun fi ghayati alqilla, neno saa Allah amelizungumza kwa mfano wa kukuainishieni uchache wa muda. Kama tutachukua siku ina masaa 12, kwa hiyo wamepangiwa siku 6,000 na masaa 5. Kwa hiyo saa moja moja hizi zinazokwenda, hui saa moja moja tunayohesabu ndo uchache wa time. Kwa hiyo ukifika ule muda hawatotangulizwa kabla ya saa wala hawatoongezewa saa moja mbele. Kwa hiyo wasaatu mathalun fi ghayati alqillati min azamani, neno saa ni mfano wa kipimo cha kile kipindi kidogo cha wakati, a period of time. Siku tunasema ina masaa 12 au masaa 24, mchana 12 na usiku 12. Kwa hiyo saa moja moja ndio ikachukuliwa kwamba ni kigezo cha kupimia kipindi kidogo cha muda. Kwa leo inshallah tuweke hapa, tutakuja kutoa maelezo ya hizi aya kesho, lakini narudia tena hati kesho darsa ijayo inshallah tutakuja kupitia tena darsa ijayo na maelezo ya ziada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bani Adama, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, vaeni vizuri mapambo yenu kila mnapotaka kwenda kusali. Kwa hiyo weka nguo zako nzuri za kusalia, hizi naenda kusimama mbele ya Mola wangu, neema zake hizi kanineemesha, nataka nizitumie ninapokwenda mbele yake. Fanya hivyo, wala si lazima upate za bei mbaya. Mwenyewe vaa nguo zako nzuri nzuri katika ulizo nazo, zitenge hizi nitakuwa nafanyia ibada. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, khudhu zinatakum, jipambeni, chukueni mapambo yenu, inda kulli masjidin, kwenye kila sala. Wakulu washrabu, na katika neema nyinginezo mlizopewa za vyakula na vinywaji, tumieni nzuri nzuri pia, kuleni vizuri, kunyweni vizuri. Wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Msifanye israfu kwenye mavazi, wala kwenye chakula, wala kwenye vinywaji.
Hebu pigeni mahesabu vizuri, mutumie kwa usahihi hivi vitu. Innahu la yuhibbul musrifin, hakika Allah hawapendi wenye kufanya israfu. Hawapendi. Sasa ukisikia hapendwi mtu, manake anachukiwa. Kwa hiyo usijiweke katika orodha ya watakaochukiwa, usijichukizishe. Kuwa mtu mwenye mahesabu, fanya mambo yako vizuri accurately. Qul, sema, man harrama zinatallahi, nani aliyeharamisha mapambo ya Allah, vizuri vizuri vya Allah, aliyeharamisha ni nani? Allati, vizuri ambavyo akhraja liibadihi, amevitoa hapa duniani kwa ajili ya waja wake. Watayibati minar rizqi, na ni nani aliyeharamisha riziki nzuri nzuri wakati kazileta Allah kwa ajili ya waja wake? Qul, ewe Mtume, waambie watu, hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, hivi vitu vizuri vizuri katika mavazi, vyakula, vinywaji na mambo mengineyo, hivi vimewekwa kwa ajili ya waumini. Motisha hiyo, wanawajibika kufanya ibada na Allah anawapa kidogo katika neema zake, wafarijike katika kipindi chao cha utumishi. Hiya, neema hizi nzuri nzuri, lilladhina amanu fil hayati dunya, Allah amezileta kwa ajili ya waumini hapa duniani. Kwa hiyo muumini nawe jipambe, tafuta nguo nzuri uvae, jenga pahala pazuri ukae, tafuta vyakula vizuri ule, vinywaji bora vyenye afya unywe. Waumini ndo wameletewa hivyo vitu, mradi tumeambiwa halalan tayyiba, uvipate kihalali na vilivyokuwa vizuri. Waumini vimeletwa hivyo kwa ajili ya waumini fil hayati dunia, hapa katika maisha ya duniani. Lakini khalisatan yaumal qiyama, vitakuwa ni vyao peke yao maksusi siku ya kiyama, kwenye maisha yajayo. Waumini tu huko ndo watapata vizuri. Kadhalika nufassilu alayati, kama hivi ndivyo tunavyozichanganua aya, liqaumi ya'lamun, kwa watu wanaojua, wenye kufahamu wanafahamu kinachoongelewa hapo. Qul, sema ewe Mtume, innama harrama rabbi, kwa hakika alichoharamisha Mola wangu ni hivi, alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ameharamisha machafu ya tabia yaliyo ya dhahiri na ya siri, yote kaharamisha. Mambo machafu hataki. Wal ithma wal baghya, ameharamisha na matendo ya dhambi, maasia na magomvi. Kakuudhi ndiyo, lakini hebu wewe kuwa kind, tafuta sababu, source, wewe kuwa muungwana, uondoshe chuki baina yako na mwenzako. Wakati mwingine unaweza ukakosewa weye, lakini kwa kufanya uungwana na mambo yaishe, weye ukaomba msamaha, hupotezi kitu. Omba msamaha, utengeneze mahusiano na mwenzako, ukimbie kile ambacho Allah hakipendi. Magomvi hayana maana, hayana tija. Kuna sahaba kama sikosei, alikuwa ni Abu Dharr al-Ghifari. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, in istata'ta an tumsiya wa tusbiha wa laysa fi qalbika ghishu li ahadin, kama utaweza kupitiwa na usiku wako mpaka asubuhi na kushinda kwenye mchana wako mpaka jioni, walaisa fi qalbika ghishu li ahadin, moyoni mwako ukawa huna undani na mtu, huna donge na mtu, fafal, jitahidi uishi hivyo. Yani unaingia usiku, maana usiku ndo mwanzo wa siku. Siku huwa zinaanza usiku, kiingia magharibi ni siku mpya. Leo tuko Jumane, tunasema usiku wake ndo huo tulioulala jana, na huu mchana wake unamalizika. Ikiingia magharibi tunaingia usiku wa Jumatano. Sasa kama unaweza kuanzia pale magharibi usiku unaanza, ukakaa katika usiku wako mpaka asubuhi, moyo wako uko safi, huna bifu na mtu, na baada ya asubuhi kuchomoza Ukashinda na siku yako mpaka jioni ikaingia, hujagombana na mtu. Mtume anamwambia sahaba wake huyo, fafal, jitahidi uwe hivyo, fanya hivyo. Ala, elewa, wadhalika min sunnati, hiyo mimi ndo tabia yangu, mimi mtume wenu niko hivyo, sina bifu na mtu. Sio kwamba hakerwi hivyo, sio hadhulumiwi hivyo, anadhulumiwa, anakerwa, anabughudhiwa, lakini alikuwa akaweka moyo wake safi, hana mabifu mabifu, magomvi magomvi na watu. Ala, elewa, wadhalika min sunnati, huo ndo mwenendo wangu mimi, kama nyinyi mnanifata mimi, mimi niko hivyo. Waman raghiba an sunnati falaysa minni, anayekataa kufata utaratibu wangu, mwendo wangu, huyo sio wangu mimi, hakunikubali. Hasa mabifu yanaepukika. Kuwa mjinga, hebu yaishe, usuluhishe mahusiano yako na watu wengine, wala si werevu kujitengenezea maadui wengi. Jaribu kuavoid uadui na watu. Enmity ina gharama, inaharibu mambo mengi. Ukawa una uadui na huyu, uadui na huyu, uadui na huyu. Jitahidi kuepuka hivi vitu. Mtume ndo alivyofundisha. Kwa hiyo mambo ya magomvi ni haramu. Kwa hiyo aliyoharamisha Allah, kul, sema, anaambiwa Mtume, innama harrama rabbi, si vinginevyo aliyoyaharamisha Mola wangu, alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, ni mambo machafu ya dhahiri na ya siri. Hata wewe ukiona uko sirini, hakuna siri mbele ya Allah, yote kwake yeye ni sawa, anayaona. Walithma, na uasi ambao unasababisha kukupatisha dhambi. Ni haramu kufanya jambo na unajua ni kosa, alafu ukachuma dhambi. Walbaghya, na magomvi ni haramu, hapendi Allah. Sawa sawa kama umesababisha wewe au umesababishiwa. Kama umesababishiwa, usimaintain hiyo hali ya ugomvi. Jaribu wewe uwe mwerevu. Bighairi alhaqi, ugomvi ambao haukuwa na sababu, si haki kuwepo ugomvi. Allah anakataa mambo hayo. Wa antushriku billahi, pia anaharamisha kumshirikisha Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, kwenye vitu ambavyo hajakupeni dalili wala hoja kuwa inafaa. Hayo ni mambo ya haramu. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, jengine la mwisho la haramu ni nyinyi kuwa na tabia ya kujisemea semea ovyo tu, mkazua uongo mkauunganisha na Allah kwenye mambo ambayo hamna elimu nayo. Hayo ndo haramu. Jitahidini muyaelewe na muepuke kukutana nayo kwenye maisha yenu ya kila siku. Walikulli ummatin ajalun, kila umma una muda wake wa kuishi duniani. Mtu mmoja mmoja ana muda wake, lakini na umma nao una muda wake. Ukisha panatokea yale mambo ya kawaida ya kimaumbile, ukasikia pametokea maangamizi, janga la kimaumbile, natural disaster, na hivi kama tunavyoita wenyewe. Allah ana plani zake za muda mfupi na muda mrefu. Walikulli ummatin ajalun, kila umma una muda wake. Fa idha jaa ajaluhum, umma ukifikwa na muda wao wa kuondoka, ajali yao ikifika, la yastaakhiruna sa'atan, hawaakhirishiwi hata saa, wala yastakdimun, wala hawakimbilizwi kabla ya saa. Kwa hiyo na nyinyi tambeni, muda wenu ukifika nyinyi mnaondoka tu.